Ya ma'shara ash-shababi man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj. Sadat al-huddar al-muhtarama, ala ra'si Sheikh al-Muhafadha Sheikh al-Hadi Musa Salim, Qadhi Muhafadha Dar es Salaam Sheikh Ramadhani Kitogo, عضو لجنة الشيوخ لمحافظة دار السلام شيخ عثمان خميس، الداعي الكبير المحترم المعظم شيخ محمد عيد أبو العيد، فالكل محترم، الاتفاق والاحترام معتبر. Ndoa ni nini na kwa nini tufunge ndoa? Usishangae suali hilo, na pengine tukianza zoezi la mmoja mmoja tukaanzia nyuma, kwa nini wewe Muislamu? Tukianza suali hili, sithubutu kusema itajibu meza kuu tu, bali nathubutu kusema 10% labda 15 ndio watakaopatia jibu hilo. Wewe kwa nini Muislamu? Nipongeze taasisi kwa fikra hii ya daura hasa kwa wanandoa waliopita na wanandoa wapya watarajiwa. Kwa kuwa dakika nimeona kwenye ratiba 15, wacha nikimbizane nazo. Neno nikah, ndoa, annikahu, neno hili lina maana tatu. Maana lughawi, maana urfi, maana shar'i. Maana ya kilugha, kwa maana mtu akiwa ajua Kiarabu tu, ukimuuliza neno nikah nini maana, yeye atakwambia kwa mujibu wa Kiarabu ni adhamu watadakhulu, ule mgandano, kuambatana na kuingiliana, si kwa maana ile tadakhul, si kwa maana ile mwingiliano katika majambo. Lakini ukija katika sheria, katika urfu, Waarabu wenyewe, maana ukisoma katika adab, Waarabu wamegawanyika sehemu mbili, kuna al-arabu al-ariba wal-arabu al-musta'riba. Sasa Waarabu wenyewe kama Waarabu, urfi, kimazoea, sio kilugha yenyewe ile typical, kimazoea, ukiwaambia neno nikah maana nini, wao wanalitumia kimazoea alwatu, tendo la mahusiano. Tukija katika sheria, bila shaka ndicho kilichokusudiwa sasa. Katika sheria Neno nikah lina taarifi za fika 40. Mimi nimeteua moja katika mchana wa leo, ndiyo niiseme hiyo, na wala sitamani niseme zaidi ya moja. Katika hizo Muharram kateua hii, aqdu zawjiyati sahihu bialfadhin makhsusa min unasin khassa binidhamin khasin ala al-ikhtiyari. Nimeteua hiyo. Ndoa ni nini? Aqdu zawjiyati sahihu. Ndoa maana yake ni fungo, mkataba wa ndoa, lakini kwa sharti as-sahihu, mkataba wenyewe uwe sahihi. Haina maana kila palipofungwa ndoa ndoa ipo. Inawezekana ndoa tukasema imefungwa, ubani ukafuka, biriani ikagongwa, vigeregere juu na gari zikapambwa, lakini kisheria ndoa hakuna. Na ndiyo maana tunahitaji mkataba, fungo la ndoa kwa sharti liwe sahihi, bialfadhin makhsusa au bialfadhin khassa, ili iwe ndoa na matamko yenyewe ni maalumu, isije ukaropoka tu haya chukua. Kuna matamko maalumu yatumike, na hayo matamko yenyewe min unasin khasa, yatoke kwa watu maalumu. Nani katoa kumkabidhi muoaji, na huyo muoaji ni yeye ama kamuwakilisha? Sharti watu pia wawe maalumu. Ongezea binidhamin khasin, kwa mfumo maalumu. Tena tukifunga alal ikhtiyari, kwa maamuzi ya kila mmoja, isiwe ile usipoolewa sina radhi na wewe na kwangu usikanyage. Nimemsikia Sheikh Khalid akieleza mwezi, wiki mbili, miezi miwili panadaiwa taraka. Tunatakiwa tutafute kwa nini idaiwe taraka wakati walipendana, penzi halijawahi kuchuja kwa miezi miwili abadan. Kutakuwa kuna sababu, wa idha urifa sababu zala alajab. Turudi kidogo, kipengele namba 1 kikiwa kimekwisha, twende kipengele namba 2, tuguseguse kidogo, tuwaachie watu waje kuogelea. Mkataba wa ndoa ulio sahihi. Tukisema ulio sahihi tunaanza wapi? Tunaanza kwa kuhakikisha muoaji na muolewa wanajulikana. Kwa maana muoaji anamjua anayemuoa na anayeolewa anamjua yule anayemuoa, kwa namna yoyote itakayokuwa. Kwa namna yoyote itakayokuwa. Dakika 15 hazitatosha kufafanua sana kipande hiki, tutaeleza biwasfin ijazi. Isije ikawa kwa kukupenda Sheikh Uthmani akanambia, Muharram, rafiki yangu, jirani yangu, na kuozesha mmoja katika binti zangu. Yupi? Yule mmoja. Nimekubali. Haijawa ndoa. Yule yupi? Ikiwa mwenyewe ana mabinti zaidi ya mmoja. Maelezo mafupi. Lakini hao wanaotaka kufunga ndoa, tumezoea kusema wanaotaka kuoana, japokuwa Kiswahili hakikubali, atuoani, wanafunga ndoa.
Maana ya kuoana ni musharaka. Hapa kidogo kachumbari niweke. Kuoana maana yake mimi nakuoa na wewe unanioa. Kama kuachana, hakuna kuachana, mimi nakuacha wewe tu. Wewe ukitoka umenitoroka. Wewe uniachi mimi. Lakini viswahili vyetu tunaelewana. Tunaoana vipi? Wewe unanioa? Maalish, acha hilo. Ridhaa za wanandoa, aqdu zawjiyati sahihu. Ridhaa za wanandoa lazima zizingatiwe. Mwanamume amemridhia huyo mtarajiwa wake kama ambavyo mwanamke amemridhia huyo mtarajiwa wake. Sihitaji kuzungumzia ikhtilafu za wanawachuoni katika masala ya sheria, hatupo darasani. Lakini kuna watu wawili katika sheria. Hawa sheria imewapa kibali cha kumuozesha binti ijbaran, kwa lazima. Wawili tu sheria imewapa hao. Hatutazingatia ridhaa kwa upande mmoja. Watu wawili tu. Baba yake mzazi binti huyo, kwa maana amempata kihalali, sio yule aliyempata kwa goli lile la Tambwe. Baba huyu kampata kihalali binti kwenye ndoa. Baba mzazi, ikiwa binti mwenyewe ni bikra, mdogo, hajawahi, shaeleweka, hajawahi, huyo baba kwa binti huyu anaweza kumuozesha kwa lazima. Kwa kuwa baba yuko chini, sheria ikampa aliye juu yake. Baada ya baba, baba yake baba, kwa maana ya babu wa binti, huyo babu mwenyewe tunamzingatia kama tulivyomzingatia baba. Huyo unayesema mwanao aliyetengeneza huyo binti umempata kweli kihalali. Hao wawili kisheria wamepewa nafasi hiyo kwa kumzingatia sharti binti mwenyewe awe ni mdogo, hajawahi, sharti hilo. Akiwa ni mkubwa mpaka ipatikane kauli yake. Tunakimbizana na muda. Kwa matamko maalumu, matamko maalumu yanayoashiria kufungwa kwa ndoa, sio nimekupa haya chukua. Na hapa tusilazimishe viswahili fulani. Kinachotakiwa ni kueleweka kusudio. Mfano, nimekuozesha binti yangu, nimekuoza binti wangu, nimekuozawe. Mara nyingi hupenda kusema tusije tukagombania hayo maneno. Ufika wakati mashehe wanataka kuonesha ungwengwe wao katika kujua. Kuna ungwengwe mahara. Ukisema nimekuozesha, nimekuozesha, mbona kama inataka kuwa mutawaa? Ukiozesha kitu sikinabidi kioze. Sema nimekuoza. Huku kuoza ndio nini? Sema nimekuozawe, kisheria hapana mabwana. Na kadhi yupo hapa, jirani yangu Sheikh Ramadhani Kitogo, mwalimu kadhi, lakini pia mwalimu wa mkoa wa Dar es Salaam. Usije ukasema kadhi wa nchi nzima bure, hatunyang'anyi vyeo vya watu. We Dar es Salaam tu bwana. Kanuni katika sheria inasema la mushahata fil istilahi baada fahmi almaana, hakuna sababu ya kugombania misamiati ikiwa lengo limeshajulikana. Ni kama wacheza bao tu. Usije ukamwambia anasema mnasafiri, unaongopa, unapata dhambi. Istilahi, kila maneno yana mahala pake. La mushahata fil istilahi ba'da fahmi almaana, hatuna sababu ya kugombania misamiati ya maneno ikiwa lengo limejulikana. Kwani aliposema nasafiri kakusudia nini? Kule kuna maana yake.
Kwenye mpira anaposema nimekuvalisha kanzu, kaenda kununua kanzu kampa? Hapana, kule kuna maana yake. Usilazimishe hiyo maana uliyojua huko ndio ije hapa. Hapana, la mushahata fil istilahi baada fahmi lmaana. Hivi basi akisema nimekuozesha, nimekuozawe, nimekuoza kuanzia leo binti yangu nimekupa awe mkeo, yote yanakubalika. Bali tukienda mbali zaidi tutachukua muda zaidi. Nihame hapo. Mfumo maalum uzingatiwe, mfumo maalum ambayo kauli katika mfumo inatoka kwa mwenye mtoto ama muwakilishwa kwenda kwa muoaji ama aliyewakilishwa, na inakubalika katika sheria ikiwa itatangulia kabuli kabla ya ijab. Niozeshe binti yako, nimekuozesha, inakubalika, lakini kunahitaji ufafanuzi mkubwa hapo. Ongezea, asili ni kutumia kitendo cha pasti, fi'lul mudhari, nimekuozesha, ndiyo asili katika fungo la ndoa. Wanawachuoni wakastahsin ni ile takraru lafdhi, kwa maana ya kutanguliza mudhari, kwa maana kitendo cha sasa, kisha kuhitimisha. Lakini hata ikitumika mudhari tu, ikiwa wakusudia sasa, ndoa imetimia. Ukimwambia mtu nakuozesha kwa maana ya muda huu, na yeye akasema naoa, hakuna ulazima wa kusema bado mpaka useme nime. Katika sheria hakuna. Ikiwa ile nna inakusudia sasa, ikiwa ile ninakuozesha kwa maana ukatumia mudhari, labda nitakuozesha, haitakubalika mpaka lije tamko hilo. Ala al-ikhtiyar ndio tunakofunga. Lazima ndoa iwe kwa kuridhia wote wafungao ndoa, lazima waridhie. Tusiwalazimishe wanandoa kwa sababu ya urafiki wetu sisi, babake na mimi, mamake na weye. Tusiwalazimishe kwa sababu ya kuzingatia kuna mpunga, hapana, ama kuna vyeo na madaraka. Laisatil fatatu bijamaliha wa bimaliha, kalla wala bimafakhiri labai, lakinaha biafafiha wa bituhuriha wa salahiha lizauji wal abnai wa qiyamiha bishuuni zawjiha wa an tar'aka fi sarrai wadh-dharrai. Atuzingatii kwa sababu huyu mtoto wa fulani kaoe ili ndoa isibomoke. Angalia tabia na mazingira. Baada ya namba moja, vuto la jicho lako. Katika ndoa kitu cha kwanza ni mvuto wa jicho lako, alafu unafata vitu vingine. Jicho lako lipotazama liliridhia? Jicho kama halijaridhia, hiyo ndoa haitadumu, hata ajipodoe kwa vipodozi vyote. Kitu cha kwanza lazima jicho litulie. Al-Imamu Al-Kamil sahibu Al-Mubarrid, Al-Mubarrid mwenye kitabu Al-Kamil, lifanya vice versa. Bingwa huyu wa lugha aliongea maneno sio aya wala sio hadithi, na wewe nakupa, chukua katumie. Kama unayaona yako sahihi tumia, ukiona sio sahihi mwachie mwenyewe, ila mimi nimeona ni sahihi na nawapeni. Alhubbu hayatun faman akhtaa fil hubbi akhtaa hayata, mapenzi ndiyo maisha. Yeyote aliyekosea kwenye kupenda kayakosea maisha yake. Mapenzi ndiyo maisha. Ukikosea kupenda umekosea maisha yako. Ala al-ikhtiyar, kwa ridhaa yako, kiasi hata ukitaka kufuatana naye huoni tabu kumweka kulia. Mwanamke haweki kushoto kama kopo la chooni. Mwanamke anawekwa kulia ama mbele. Mwanamke sehemu mbili ukifatana naye hawekwi. Hapa napo niamshe kachumbari. Mwanamke hawekwi kushoto ukifatana naye, wala hawekwi nyuma.
Kuwa kama bata. Bata wanawe anaweka mbele, anakaba mwenyewe, anaona. Hatembei kama kuku, mwingine kamuacha huku. Bata anakaa nyuma, watoto mbele. Ukifatana na mkeo muweke mbele, wa ila muweke kulia. Mwanamke haweki kushoto wala haweki nyuma. Ushamba huo. Mapenzi ndio maisha. Ukikosea kupenda umefeli mwenyewe. Umeyafelisha maisha yako. Na ndiyo maana utaona waliokosea kupenda, mwanamume kakosea, mwanamke kakosea, wanaishi ndani kama mazimwi. Mwanamume ndani ana pesa, mwanamke hajui zinakaa wapi. Mwanamke ndani ya nyumba kuna pesa, mwanamume hajui zinakaa wapi. Yoyote atakayezifumania za mwenziwe zimeondoka. Mwanamume hamuamini mwanamke na mwanamke hamuamini mwanamume. Akiingia akitoka anaenda kuangalia amana ipo. Alhamdulillah. Wapo wanamume, na natoa darasa kwa kina mama, kagueni magodoro, wanachana alafu wanashindilia katika magodoro, pekueni mkathibitishe. Haiwezekani, unaweza ukatokewa na dharura. Kama unamficha kiasi hicho, huyo hakufai. Maana yake kama anakufaa, kwa nini asijue hela zako naweka wapi? Ima itakuwa muna matatizo amkupata semina ya ndoa. Kwa nini tunafunga ndoa? Muda hautoshi. Kwa nini tunafunga ndoa? Sheikh Khalid ameeleza Rum 21, sikiliza vizuri hapa. Rum 21. Maneno yamekuja kwa hasri haya, wasomaji wa balagha wanajua. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha. Sababu yanataja mwenyewe Mungu katika malengo, anaanza kusema mwenyewe. Ukitaka kujua utukufu wake, uwezo wake, huruma wake, uhodari wa mipango yake, ni pale wewe mwanamume Allah alipokuumbieni, au ninyi wanamume alipokuumbieni wake. Tena wake wenyewe wanatokana na nyie wenyewe, hatukai. Lengo nini? Litaskunu ilaiha. Kuna tafsiri nyingi sana mchana wa leo nakupeni hii, na ndiyo muhimu kwenye maisha ya ndoa. Usichukue tafsiri yoyote, chukua hii kwenye maisha ya ndoa. Ifanye hiyo litaskunu ilaiha. Sheikh Muhammad, ni majazu na akli. Mwanamume hatulii kwa kuoa. Unaweza ukaoa wake wanne ukaendelea kuwa mapepe. Usije ukasema ili mutulie kwa hao wanawake. Ukitafsiri hivyo umefeli na umewafelisha watu. Ili mupate kutulia kwa vitu vyao. Yani mwanamke ana vitu hivyo, akivitoa utatulia lazima. Litaskunu ilaiha, sio litaskunu ilaihinna. Atutulii kwa wanawake, wana vitu vyao shekhe. Ile Mungu kusema mpate kutulia kwa hao wanawake, kaficha kitu Mungu hapo. Awe ana macho kama goti, awe mweupe kama Maisha, awe ana guu kubwa kama Khadija, awe mnene mnene kama Mama Hafswa, utakavyosema, awe bingwa wa kupika kama Mama Hafswa. Kama hajatoa vitu vyake alivyotunikiwa na Mungu kukutuliza we, hutulii. Wanawake hawajui kwamba jicho dili kwa mwanamume. Hivi macho yenu mnayatumia? Sauti ni dili, sauti zenu mnazitumia? Mwendo ni dili, miendo yenu ndani ya nyumba mnaitumia? Mume anakuambia lete, lete maji kwenye glasi, mtazame mwanamke anavyopita kwenda kuchukua maji, utafikiri anawahi kwenda kuangalia mechi ya Simba na Yanga. Napagawa vipi? Litaskunu ilaiha. Hii ni sababu ya kwanza, tunaoa ili tupate utulivu kwa hazina mlizokuwa nazo. Na falsafa ukiisoma aya, tafuta msaafu mzima, utakuta aya Mungu anasema wanamume watulie kwa wanawake. Hamna aya inayosema wanawake watulie kwa wanamume. Aya hiyo hamna. Kwa nini? Kwa sababu hii ya aslu sakina. Mwanamke yeye mwenyewe ni sakina, anahitaji utulivu wa nini? Yeye mwenyewe ni sakina. Alipoamua kukaa kwenye asili yake Na ndio maana unaona mwanamume akikaa muda mrefu dhiki, mwanamke anaweza kukaa hata miaka miwili hajaguswa, hamna wasiwasi, ila wale ambao shadhu washadhu la yukasu, kile kinakuwaga kigonjwa tena. Lakini asili mwanamke ananyonyesha, anafata mila, anafata mila. Nimeambiwa miaka miwili umgusi huyo, utakula kipepsi, na hafanyi upuuzi. We miaka miwili ushajua ladha ya asali, utaacha we? Wache wapi? Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Sababu mbili nyingine unaongezea na moja, tupate mapenzi. Na mapenzi sio kukutana tu, kama nilivyosema, jicho lako mapenzi, vaa yako mapenzi, ulimi wako mapenzi, tembea yako mapenzi, andao lako ni mapenzi. Vipi unaniandalia chakula katika mapenzi? Vipi unatembea mbele yangu? Vipi nikiwa nyumbani hakuna watoto unavaaje? Na mibuibui hiyo mnawaandalia waume zenu chakula, umefeli. Mwanamume anaandaliwa chakula na buibui, una mjinzi wako, msketi wa mjinzi umeununua, unaandaa chakula. Ina maana we mtandio kuona? Si uvae mtandio tu mwepesi laini, unatembea kama ngamia aliyechoka. Sababu ya pili, kutengeneza mapenzi. Sababu ya tatu kaitaja Allah rahma. Ili neno rahma lina maana pana. Mwana wa chuoni Dr. Said Muhammad Baashin, Dr. Said Muhammad Baashin alieleza neno rahma asili yake nini? Riqatun fil qalbi taqtadi tafaddula wal ihsan. Kuna kagozi laini kamefunika moyo, hako ndio kanakopelekea heshima na kumpa mwenzio kipaumbele na kumfanyia wema wakati wote. Akiumwa na we unaumwa, akifurahi na we umefurahi, akicheka na ume kale kagozi unamhurumia. Ukiwa ngozi ile huna, gozi lako limefunika kama ngozi ya punda, mtihani. Wamhurumia mkeo, mke unamhurumia mumeo. Haya Mungu kayaweka shared, mapenzi na rahma. Wapo wanawachuoni wakafasiri hapa rahma kwa maana ya watoto. 72 An-Nahli, huwa alladhi ja'ala lakum min anfusikum azwaja wa ja'ala min azwajikum banina wa hafada. Aya hii inakuja kutaja sababu namba 4 kwa nini tunaoa, tupate watoto wenyewe halali. Mungu anaeleza kusema mwanao mjukuu wako unampataje, si kwa kuokota okota. Sikiliza, mtoto anapatikanaje? Usije ukajinasibisha na watoto wa kupatikana na hili. Katika Sahihi Bukhari, wa inna min a'dhami alfira an yadda'iya ar-rajulu min ghairi abihi. Katika uzushi mkubwa unaomkera Mungu, mtu kujinasibisha na baba si wake. Pagumu panaumiza, lakini ili upone lazima uvumilie. Mwenyezi Mungu anasema katika yeye ndiye ambaye aliyekuumbieni na kuwatengenezea nyinyi wanaume kutokana na nyinyi wenyewe wake, na akatengeneza kupitia wake zenu. Hapa kupitia wake zenu iwe witri. Wajaala min azwajikum, kupitia wake zenu, banina, majazi mursal min dhikri alba'dhi wa iradati alkull, akawatengenezea watoto, sio wanamume, tuna wanawake pia. Hakutaka kusema banina wa banati, hiyo banina itoshe. Watoto wa hafada na vijukuu. Kwa tutengeneze watoto wajukuu kupitia ndoa. Hii ni sababu. Mapenzi, tulizo la akili, manake mwanamke katengenezwa yeye ndio mtuliza network. Network ikishuka kwa mwanamume, mtengeneza network ni mwanamke. Na asili ya mwanamke hahitaji darasa, yeye mwenyewe tu akitulia anasema leo nampokeaje, si jambo langu, rafiki yangu Babi Shehere yupo, ndio vitu vyake hivyo.
Almuhimu, kuna vitu vitatengeneza hayo mapenzi ambayo Mungu aliyataka, huo utulivu. Inafika wakati unanenepa, unanawiri ndani ya nyumba na pesa huna, kutokana na raha unazozipata. Kuna watu wana mapesa, wanakula vizuri, wala hawafanyi dayati, na kunenepa hawanenepi, lakini pia wanataka kunenepa. Hawanenepi ijapokuwa wanataka kunenepa. Nilisema mahala fulani, hayo mapenzi yako wapi? Ikiwa kwenu kuna shughuli ya ndoa, unaniamsha saa 8 ya usiku kwa kipepsi, napigwa kwa kipepsi, oya, hiyo sare napata spati. Kuna wanamume wanaamshwa hivyo kwa goti na kesho kutwa ndo shughuli inakuwaje? Unaamshwa kwa kisigino. Sasa hayo mapenzi aliyoyataka Mungu kwenye ndoa tunayapataje? Mwanamke leo hata ajui wakati wa kumuomba mumewe kitu. Wanawake wengi kuuliza mumeo unamuomba saa ngapi? Saa 9 usiku kashalala. Unajua mimi nilikuwa na kwanza umenikatisha ndoto mzuri. Inawezekana nilikuwa naota nimeoa mke wa pili. Ukinikatisha unaomba kitu umefeli. Wanawake hawajui maskini wapi pa kumuomba kitu mume wake na anaanzaje, kwa sababu hata mawaidha yana mukaddima. Nisiwachoshe kutokana na muda. Uchache wa maana ya ndoa, mulahadha basita, kwamba ndoa ni fungo ama mkataba wa ndoa iliyo sahihi kwa matamshi sahihi, matamshi yanayotoka kwa watu maalumu, kwa utaratibu maalumu, tena kwa maamuzi ya wote. Lakini tunafunga ndoa, sababu ya kwanza ni mapenzi. Tutengeneze huruma na utulivu kwenye ndoa. Sambamba na hayo, tupate watoto katika mfumo aliyoutaka mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nifunge kwenye hili kwa hadithi mbili za Bwana Mtume Muhammad. Tazawwajul waluda alwaduda fa inni mukathirun bikumul umam. Riwaya ziko nyingi katika hili. Mtume kasema, angalia vizuri usikosee wanamume, oeni wanawake chanchede, wabichi wabichi, wachanga wachanga, lakini wale ambao munaamini kwa macho yenu ya kibinadamu mapenzi nitapata. Anataka akajifaharishe siku ya Kiyama kwa umma mkubwa. Hadithi ya pili ambayo ndiyo nafunga nayo, ambayo wengi tunaikosea kuitafsiri, wallahu a'lam. Mtume anasema ad-dunya kulluha mata'un wa khairu mataiha almar'atu saliha. Wengi hadithi wanainasibisha na ibada, ukiisikiliza tu haihusiani na ibada na kuswali wala kufunga. Hii inazungumzia starehe. Mabwana, hii dunia yote mataun, ni starehe. Wa khairu mataiha, tamu na bora ya starehe za duniani almar'atu saliha. Wengi wanasema mwanamke mcha Mungu. Starehe na ucha Mungu inafanana wapi? Sikiliza ilipoanza hadithi, wa khairu mataiha, bora ya starehe za dunia almar'atu saliha. Tena imekuja vibaya, ingekuwa darasani tungepachezea kwelikweli hapa, maanake hiyo habari yenyewe imekuja muarrafu, hiyo habari kubwa. Bora na tamu ya starehe almar'atu saliha. Mungu kafumba, Mtume kafumba, maana yake kumpata mwanamke fundi starehe. Nielewe vizuri, usitoe macho kama mbano na mlango. Fundi, ukiwa unaumwa namna gani anakuliwaza, ukiwa una majonzi namna gani anatuliza majonzi yako, ukiwa una njaa chakula hakuna namna gani anakutuliza. Huyu ndiyo mwanamke mwema, kwa maana anayejua nafasi yake. Mwema, maana ya wema sio wema kwenye ibada. Wema anaijua kwenye nafasi yake yeye nani. Walikulli fardin min alafradi wa asafa lahu daurun walakin la yuaddihi. Hadha likulli jawadin kabwa walikulli sarimin nabwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.